Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafilipi sura yake ni ya pili mstari wa 14 na 15. Philippians chapter 2 verse 14 and verse 15. Biblia inasema hivi katika mstari wa 14, fanyeni kila kitu bila kunung'unika na bila ubishi, ili mpate kuwa watu safi wasio na lawama, kama watoto wanyofu wa Mungu wanaoishi katika ulimwengu mbaya na uliopotoka. Mtang'ara kati ya hao ama kati yao kama nyota zinavyoliangaza anga. Tupata kuendelea pale upate mengi zaidi. Lakini Biblia inaongea kuhusiana na tukae, yani tufanye kila kitu pasipo kunung'unika. Kama vile ulivyokuwa pamoja nasi ukiangalia kwenye mtandao wetu wa Facebook pale, ujumbe ambao tulianza nao kuhusiana na vile ambavyo ulimwengu huu unatupa sababu zote za kufika mahali kuona ni kana kwamba we are failures, ni kana kwamba hatuna kitu cha kujivunia. Ukiendelea pale kwenda pale kwenye Facebook fan page, tunasema kwamba when life gives you 100 reasons to break down and cry, show life that you have a million reasons to smile and stay strong. Ambapo basi maisha haya yanatupa sababu zote za kulia, za kata tamaa. Lakini basi nasi pia tuna sababu zote nyingi milioni za kusimama imara, kusimama wima na kuambia maisha haya kwamba tuna sababu ya kucheka tena. Naam. Napoangalia katika kifungu hiki utapata kwamba maisha haya yanatupa sababu nyingi pia za kuweza kulalamika. Angalia vile corona ilivyo, mpaka mwingine anafika mahali anauliza Mungu, Mungu, mbona nalizaliwa wakati kama huu ambapo kuna corona? Mbona sikuzaliwa pale nyuma? Kuna watu wana maswali mengi tu ambapo wanamuuliza Mungu. Kuna mwingine anamuuliza, mbona uliweka katika ndoa hii ambayo basi Mungu ulijua itakuwa na issues vile ambavyo iko nayo? Mbona Mungu liruhusu niajiriwe kazi kwa kampuni ambayo itafika kwa wakati kama huu ambapo nahitaji zaidi, ambapo basi kampuni inafilisika, tunafutwa kazi. God, why? Kuna maswali ambayo watu tunajiuliza mengi tu. Mbona Mungu umeruhusu corona ije? Kanisa zimefungwa, watu kwa pale nyumba, hatuelewi mbona ibada haziendelei. Ni maswali ambayo watu wanajiuliza. Tuna sababu zote za kunungunika. Mpaka wengine wanasema Mungu ni kana kwamba alituacha. Kuna dhambi tulitenda na Mungu akatuacha. Kuna mengi yananenwa. Kuna wengine wanajiuliza, mbona Mungu karuhusu nika acha kazi, nika resign, nikaingia kwenye huduma. Sasa hivi kanisa limefungwa na nilikuwa kwa nyumba ambayo ni rented. Yafaa nilipe rent kila mwezi, siwezi. Sasa hivi hakuna ibada, siwezi. Niliresign kazi, sasa nipo tu. Mungu, why? Ni maswali ambayo wengi wanajiuliza, why? Why? Wako na maswali mengi. Lakini naposoma katika Biblia pale ambapo tumesoma, mpendwa msikilizaji, Biblia inatukumbusha hivi asubuhi ya leo kwamba katika mstari wa 14 kwamba fanyeni kila kitu bila kunungunika. Do you know, wakati unaponungunika ni kama unamkosoa Mungu. Ni kama kumwonyesha Mungu, God, hapa umefanya mistake. Ni kama kumwambia Mungu, Mungu hapana, sikubaliani na wewe hapa, unakataa. Complain ni kuwa kwamba haujaridhika na kile Mungu amefanya. Kucomplain ni kumaanisha kwamba hauna furaha juu ya kile Mungu amefanya. Kucomplain ni kutafuta makosa kwa kile Mungu amefanya. Kama uko sure si tamaa zako zilikupeleka kule ambako ulienda, ni Mungu alikuelekeza, alafu unaanza kumlaumu, then ni kuonyesha kwamba Mungu hapa ulikosea. Na Mungu alipoumba kila kitu, alipoumba ulimwengu, akasema kwamba it is good, kumaanisha kwamba kazi yake yote ilikuwa iko sawa. Lakini ninapoangalia katika andiko hili, anasema katika mstari wa 14 kwamba fanyeni kila kitu bila kunungunika na bila ubishi. Ni wangapi wetu ambao tutafanya kila ambacho tunafanya, lakini umeajiriwa kazi, wewe ni maid pale nyumbani ama kwa kampuni fulani, unafanya kila ambacho unafanya, lakini bado unanungunika. Oh, unajua, oh, unanungunika. Na ili hali pesa akikulipa haununguniki, unazitumia vizuri sana. Unalalamika kuhusiana na kila kitu tu. Kanisani unalalamika kuhusu mchungaji wako tu, na akihubiri akikunenea baraka unasema amen. Do you expect hizo baraka ziwe zako? Mungu atusaidie sana mpendwa msikilizaji, katika yote ambayo tutapitia, katika hali zote, Mungu atusaidie sana, kwa sababu kunungunika kwetu huenda basi kumetunyima vitu vingi. Biblia inasema kwamba fanyeni kila kitu bila kunungunika. Mungu atusaidie tusiwe watu wa kunungunika, maana kunungunika kwetu kumetunyima vitu vingi.
Labda uko pale, labda wewe ni mmoja wale ambao tulikuwa tunanung'unika, sema kwamba Victor, hii mimi sioni hapa Mungu hapa alichemsha. Hapana, God has a good plan for you. Give up not. Mruhusu tu ashike usukani na mambo yatakuwa shwari. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Nisaidie na usaidie msikilizaji wangu kwamba Bwana, katika yote tuyafanyayo, tuyafanye pasipo kunung'unika, tukutazamie, maana wewe ndiwe mwanzo tena mwisho wa kila jambo. Tuongoze Baba katika hali zote, maana ni wewe tu utuwezeshaye. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu na tubu, tusamee katika manunguniko yetu, katika hali zetu. Tumenungunikia kazi zetu, tumenungunikia huduma, tumekunungunikia we Mungu, tumenungunika tu kwa vitu vingi. Wengine tumenungunika kwa sababu ya vile tumeumbwa, weusi, sijui weupe, we wafupi, warefu, wanono. Mungu tusamee na utuongoze kwa njia zako, maana wewe ni mkuu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Fanya kila jambo pasipo manunguniko. Na kumbuka basi yule ambaye yuko pale kwenye YouTube, make sure umesubscribe, na anayesikiliza kwenye radio hakikisha kwamba unaenda pale kwenye YouTube search Victor Mandala Himizo, alafu leo tuongea kuhusu pasipo manunguniko. Kwa hivyo ukitafuta tu manunguniko pale utapata ujumbe wetu, subscribe pale na Mungu akutende wema. Tuzidi kuwa wengi pale ili tuzidi kutiana moyo. Share ujumbe huo ukitaka na Mungu akutende wema. Shalom. God bless you.